Kwenye business community sasa hivi kuna changamoto nyingi sana sasa hivi. Biashara nyingi zinafungwa, mauzo yamekuwa yameshuka sana. Watu wanasema uchumi umebadilika na nini, lakini pia wafanyabiashara wanao wajibu wa kuweza kujitathmini wenyewe na kuona namna ya kuongeza thamani na kutengeneza brand zenye kufanana na mahitaji ya walaji. Kuna vitu vitano vya msingi ambavyo mfanyabiashara au mjasiriamali leo lazima uvizingatie kwenye kuongeza thamani ya biashara yako na kuweza kuleta utofauti kwenye soko, kwa sababu kikubwa ni kuleta uniqueness na kuleta relevance kwenye kile ambacho unakifanya. Na wafanyabiashara wajue kile unachokifanya kina solve problem kwa jamii husika. Kama wewe unauza maji, ina maana una solve shida ya kiu kwenye jamii husika. Kama wewe unauza biskuti, likewise. Kwa hiyo kuna vitu vitano. Cha kwanza ni consistency, mwendelezo. Wafanyabiashara wengi wamekuwa na changamoto kubwa, na mfano mzuri kwenye mwendelezo ni watu wa benki. Watu wa benki wao wameweza kuahidi watu, sisi tunafungua saa 2:30, wanafungua saa 2:30 exactly mpaka saa 10:30. Lakini vile vile na muuza duka naye mangi mtaani, muuza mandazi na akisema mimi nafungua saa 1, basi afungue saa 1 kila siku. Hasiwezi kusema leo na msiba ashindwe kuja. Biashara haijawahi kupata msiba, biashara haina excuse. Kwa hiyo cha kwanza ni consistency, kuweza kuwaonyesha wateja kwamba mimi nipo kila siku. Cha pili ni quality assurance, namna ya kudhibiti ubora. Wewe unayeuza, unayenyoa, si ndio? Wewe unaendesha bodaboda, wewe unayefanya biashara yote ndogo ile, ifanye kwenye ubora ambao kila siku mimi nikiukuta ni ule ule. Kuna watu wanauza chips. Leo chips imeiva, kesho haijaiva. Hakuna excuse ya mteja kumwambia leo moto ulikuwa umepungua. Hakuna excuse ya kumwambia leo chumvi ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo vitu vyote hivyo lazima uzingatie. Na kwenye quality assurance kwa mjasiriamali huwa tuna kitu kinaitwa formula. Lazima uzingatie formula kwenye kila ambacho unakifanya. Ndio maana ukienda majumbani kwetu kina mama zetu kila siku wanaonja kwa sababu wanabahatisha, hawana formula sahihi ya kuweza kupika. Kwa hiyo kwenye quality assurance lazima uwe na consistency ya ubora wa kile ambacho unakifanya, ya ubora wa kile ambacho unakitengeneza kama mjasiriamali. Kitu kingine cha tatu ni huduma kwa mteja. Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa. Watu wanafikiria huduma kwa mteja ni mazungumzo yale. Hapana, ni more than that. Kwa sababu wewe mtoa huduma na mteja kuna mazungumzo kwanza kabla ya bidhaa yenyewe. Lazima msalimiane, lazima mjuliane hali kabla ya kuja kuzungumza bidhaa husika. Lazima mkubaliane bei. Kwa hiyo lazima tutumie lugha ambayo kidogo ina please mteja, kwa sababu mteja hana cha kupoteza zaidi yako wewe ambaye unafanya biashara. Lazima tuweze kuwa na body language nzuri. Lazima utumie lugha ya mwili. Mtu akikuona tu anaona okay, this guy is charming, huyu mtu wa huduma yuko vizuri. Kwa hiyo hapo kwenye huduma ya wateja, wafanyabiashara wanaanza kujisahau sana, wanaanza kugombana na wateja. Mteja anaweza kupoteza kwenye biashara yako unless wewe mwenyewe atakuharibia biashara. Unavyoweza kumwenda mteja mmoja vizuri, anaweza kuletea wateja wengine watatu wengine, lakini unavyoweza kumharibu mimi mteja mmoja, naweza kuharibu wateja wengine 10 wasije kwenye biashara yako. Kwa hiyo unaweza kuona biashara inavyo fall down na unaweza kubadilisha kabisa perception na mtazamo mkubwa kwenye biashara yako husika. Kitu cha nne, lazima tuzingatie muonekano. Hii inaenda zaidi kwenye perception ya biashara yako. Kama biashara yako inaonekana kidogo pale kana kuna uchafu, wewe unauza chakula alafu mazingira ya muonekano ule hauimpress, inaweza kuwa changamoto kubwa. Lazima tuzingatie muonekano. Unaendesha bodaboda leo, muonekano wako ukoje? Mimi nikikuona mchafu, obvious nitaanza kupata shida kufuata na kupanda bodaboda yako. Wewe unauza chakula, wewe unayefanya saluni, lazima utengeneze muonekano ambao una relate au unafanana na kile ambacho unachokifanya. Ni kitu cha msingi sana. Alafu kitu kingine cha mwisho, kwenye vitu vitano ambavyo tumesema, lazima tuzingatie partnership. Biashara nyingi zinakufa sasa hivi kwa sababu unajikuta mtu mmoja amesenta kila kitu. Wewe kama unafanya biashara ya kwa mfano tuseme unafanya biashara ya chips, lazima uwe na partner mkulima ambaye anaweza kuwa anakuletea chakula, I mean viazi. Wewe unafanya biashara ya kusuka, lazima uwe na partner ambaye anauza nywele. Wewe unafanya biashara ya chochote kile, lazima kuna watu ambao wanatoa service kwenye biashara yako. Kwa hiyo ukiwa na hao partners, kuna siku nyingine biashara iko chini, sababu ujasiriamali ni kupanda na kushuka. Ana uwezo partner wako kukuazima na kuendelea kufanya biashara yako. Kwa hiyo biashara nyingi zimekuwa zikifa kwa sababu mtu mmoja amecentralize kufanya kila kitu yeye. Kwa hiyo anapata block kidogo, anashindwa kuwa na consistency ambayo tulisema awali kama kitu cha msingi cha kuzingatia. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitano ukiweka pamoja kwa dunia ya sasa hivi utakuwa uko relevant sana na watu wataendelea kukufuata kwa sababu unakizi na una solve kiu ya mteja. Kwa sababu watu wanashindwa kujua kuwa anayefanya biashara chakula hauzi chakula, anauza huduma tu, kwa sababu chakula kiko kila sehemu.
Nyumbani mama na chakula kipo, kwa jirani chakula kipo. Kwa hiyo kinachouzwa pale ni huduma ile ambayo wewe unaitoa zaidi ya chakula. Kwa hiyo vitu vyote hivi tukizingatia leo kwenye ulimwengu wa kibiashara, ambapo kila kitu sasa kimegeuka kuwa biashara. Kila mtu anafanya biashara, serikali inafanya biashara, kila mmoja anafanya biashara, kila binadamu ni biashara. Kwa hiyo yote hayo yanatufanya leo tuwe na biashara ambazo ziko strong. Na ukiachana na vitu hivi vitano nilivyosema, kuna vitu vingine vitano ambavyo vitakuwa vizingatia kwenye kutengeneza brand yako. Sasa kuna vitu vitano, sababu brand ina sense tano. Ina smell. Kama wewe unafanya biashara yako, smell yako kwenye biashara yako ikoje? Harufu yake ikoje? Cha pili, ina taste. How does it taste? Ina kionjo kipi? Sababu watu wanafikiri vitu vya kutest ni vitu vya kunywa tu, hapana. Hata muonekano unaweza kukupa taste. Cha tatu, lazima iwe na feeling. Watu wanaifeel vipi? Feeling yake ikoje? Ukifika sehemu husika unajisikiaje? Cha nne, ni muonekano, vision. Watu wanaionaje nje? Watu wanavyoiona inasaidia sana watu kuweza kuisemea na kufanya. Alafu kingine cha mwisho ni watu wanavyoisikia. Watu wanavyoisikia huko nje. Mimi nimesikia saluni yako na neno gani ambalo kwanza nimelisikia juu ya saluni yako. Kwa hiyo vitu vyote vitano vingine ambavyo vinaweza kutengeneza identity ya tofauti. Smell, taste, feel, na hiyo sense. Alafu kitu kingine cha mwisho ni hiyo hearing. Lazima tuvizingatie sana. Ujue watu wanaijua nini juu ya biashara yako. Ujue watu wanakujuaje wewe mwenye biashara. Kwa hiyo vitu vyote tukivizingatia leo, thamani ya biashara yako itakuwa imekua, utofauti lazima uonekane. Lazima pia tuongeza number of sale, I mean number ya wateja. Wateja wataweza kuambizana wenyewe bana, kwa fulani kuna biashara nzuri sana, kwa fulani kuna huduma nzuri, kwa sababu huduma ndio unauza, sio bidhaa. Kwa hiyo mtazamo huu wote tukiutengeneza, tukuzingatia kwenye biashara zetu za sasa hivi, tunaweza kwenda mbali sana na biashara zetu tukapata faida kubwa, na kila mmoja akaa kwenye position nzuri ya kuweza kuhudumia jamii na yeye mwenyewe kujipatia kipato. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi na tukiviishi tutatufikisha mbali sana. Asante sana.